Taarifa ya gereza hili, ingawa nilikuwa nalisikia kwamba gereza limeanzishwa mwaka 1977 mpaka jana lilikuwa halina umeme, takriban miaka 42 mmekaa gizani. Hiyo inatosha, poleni sana, lakini hongereni kwa kupata umeme. Lakini kwa sababu serikali yetu inatenda, napenda nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa usimamizi wake thabiti, kwa mipango yake imara, kwa maelekezo yake na utoaji fedha wa kutekeleza miradi muhimu kama hii hadi kufikisha umeme hapa hii leo. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu. Na sisi wizara yetu ametuwezesha katika hili, lazima tuwe wa kweli. Katuwezesha sisi, kazi yetu ni kusimamia na kufuatilia. Na mimi kazi yangu pamoja na mambo mengine, mimi ni mfuatiliaji namba moja. Ndio maana nilipokuja hapa nikasema nitakaporudi hapa nikute gereza la Butundwe limewashwa umeme. Na kweli nimerudi hapa nimekuta gereza limewashwa umeme. Hongereni sana mameneja wangu, hongera sana mkandarasi kwa kazi nzuri. Ningekuta halijawashwa leo pasingekalika. Pamekalika kwa sababu wametekeleza maagizo ya serikali. Kwa mimi nawapongeza sana wakandarasi wetu, mameneja pamoja na mainjinia wote mliohusika. Ndugu zangu, gereza lina wafanyakazi, lina wahudumiwa takriban 120. Ni watu wengi. Lakini nafahamu na nimesikia taarifa hapa, iko miradi mbalimbali inafanyika. Lakini kikubwa zaidi kuna zahanati imeombewa kabisa mahususi na pesa ikatajwa hapa. Zahanati haijaunganishwa umeme, na mimi siwezi nikakubali tukawasha umeme ofisi, tukawasha umeme mpaka chooni na bafuni na nyumba za wafanyakazi, halafu zahanati haina umeme. Nataka niwaahidi na kutoa maelekezo hapa, kwa vile umeme umeshafika hapa, meneja wa TANESCO wa Geita na mkandarasi, kuanzia kesho pelekeni umeme kwenye zahanati yetu. Ninayo sasa ipate umeme. Na hizi shilingi milioni 1.5 zilizotajwa, najua kila miradi inakofanyika pote kwenye miradi kuna kitu kinaitwa CSR. Na nyie TANESCO na REA toeni CSR hapa kwa kuchangia kufanya wiring. Isiwe gharama kwa gereza sasa, ni CSR yenu. Nadhani mtafanya hivyo. Naomba msimame kwa ishara ya kukubali. Kama mnakubali. Asanteni sana. Mrakimu wa gereza watafanya kazi. Kwanza nawapongeza kwa kufanya wiring majengo mengi. Mengi tunapokwenda wanafanya wiring kwenye ofisi ya utumishi na utawala. Lakini nimefanya wiring kwenye ofisi zenu na bahati nzuri nimefanya wiring kwenye nyumba za wafanyakazi. Na nilichotoa maelekezo hapa, hii transformer ambayo tutaiwasha leo, tulitoa maelekezo, nashukuru wamelizingatia, na hii nawashukuru sana, kwamba transformer ya magereza isichangiwe na watumiaji wengine, iwe ni ya magereza peke yao. Ndio maana tunawapa transformer. Ikitokea hitilafu kwa wananzengo isiwaguse hapa, maana tungewaunganisha transformer moja na wananchi, kila watu wana matumizi yao, wengine wana mashine za kukoboa huko, wengine wana mitambo mingine mingine, wana mashamba makubwa. Kwa umeme ukipungua, maana yake na hapa mnakosa. Sasa umeme tuliowaletea hapa ni wa magereza hapa hapa. Kwa hiyo ukileta hitilafu ni hapa hapa, ukileta shida ni hapa hapa, lakini itakuwa ni jepesi pia kulihudumia tatizo hilo. Kwa tuna matumaini kwamba transformer hii inaweza ikahudumia watu mpaka 200 na kitu wanaofanya biashara na kadhalika. Lakini kwa sababu mnaendelea kukua, nimwagize meneja pamoja na mkandarasi muangalie uwezekano wa kuleta transformer kubwa, maana watakuwa na viwanda wametaja hapa. Lazima tuwe na transformer ama mbili ama kubwa kwa ajili ya matumizi ya siku zinazokuja. Ndugu zangu wana magereza, ni vigumu sana kusema magereza oye. Ningesema tu, lakini nadhani nimeshasema. Itosha kusema kwamba umeme tunaoleta ni matumaini yetu utadumisha na kuimarisha usalama. Kazi kubwa ya majengo na miundombinu ya usalama ni kujihakikishia usalama. Kifaa pekee yake kinachoweza kutuhakikishia usalama ni nishati ya umeme. Mtaimarisha sana usalama kwenye maeneo yenu, usalama wenu wenyewe na mnaowalinda. Lakini kikubwa ni kila Mtanzania Ana haki ya kupata nishati ya umeme, na ndio maana tunaleta mpaka kwenye magereza. Umeme ni wa kila mtu, haijalishi kada na kadhalika. Ndio maana tunasema magereza kote nchi nzima kwa nyakati tofauti tutawapelekea umeme kadri inavyohitajika na kadri ambavyo inawezekana. Kwa hiyo tumeleta umeme sio kwa ajili ya kufeva, ni mahitaji muhimu. Ndugu zangu, mimi ni magereza niwaombe muendelee kutoa ushirikiano kwa wataalamu wetu, kwa sababu umeniambia kuna mashamba. Hili ni gereza la kilimo, na si ajabu mtaanzisha viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo unaolima. Sisi tuko tayari kama serikali kuendelea kuwaunga mkono, kuwaletea vifaa na mashine zinazohitajika ili kudumisha viwanda vyenu. Tunajenga uchumi wa viwanda kila mahala. Kwa hiyo tunategemea magereza yetu kwanza jitosheleze kwa vyakula, kama azma Mheshimiwa Rais anavyosema, ijitosheleze kwa mahitaji mengine. Ikiwezekana mkiwa na viwanda, mtashona buti hapa hapa, mtashona uniform hapa hapa, mtashona kofia zenu hapa hapa, itapunguzia gharama na usumbufu. Ndio maana tunaleta nishati ya umeme ili iweze kuwasaidia kuwa na viwanda ambavyo ni muhimu kwa shughuli zenu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu wa kuweka umeme gerezani ni matunda ya maelekezo yako uliotoa ulipokuwa katika ziara ya kikazi katika jimbo la Busanda mwezi Julai 2018 kuwa gereza Butundwe liunganishiwe umeme wa REA awamu ya tatu. Mchakato wa mradi huu ulianza tarehe 30 mwezi wa 9 2018 na mkandarasi aliyepewa tenda na serikali kuunganisha umeme ni White City Guangdong GV. Ni jina kidogo gumu mheshimiwa, mpaka unywe uji wa ulezi. Historia fupi ya gereza. Gereza Butundwe lilianzishwa kwa mujibu wa sheria mwaka 1977 likiwa ni gereza la kilimo na mifugo lenye uwezo wa kuhifadhi wafungwa 120. Karibu miaka 42 iliyopita, gereza kama taasisi ya serikali lilikuwa halijapata nishati ya umeme. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza, mkuu wa magereza mkoa Geita na wanabutundwe wote kwa ujumla wetu, tunatoa shukurani za dhati kwa serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutupatia huduma hii muhimu ya umeme. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na kupata huduma hii ya nishati ya umeme, ukizingatia kuwa gereza hili ni la kilimo na mifugo, tunaweza kujenga viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya mazao yetu yanayotokana na kilimo, mfano kutengeneza mafuta ya alizeti ili kujenga Tanzania ya viwanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na kupata huduma hii ya nishati ya umeme, ulinzi na usalama gerezani utaimarishwa. Matumizi ya kompyuta itakayorahisisha kazi badala ya typing machine, kuboresha vipimo kwa maabara ya zahanati, umeme kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo tuliyopata kutokana na juhudi za serikali yetu, ipo zahanati inayojengwa kwa kasi kwa kutumia nguvu kazi ya askari, wafungwa na wadau wengine kama ofisi ya mkurugenzi wa wilaya. Hospitali hiyo itakuwa inahudumia wananchi wa vijiji vya jirani pamoja na wafungwa. Ili zahanati hii iweze kukamilika na kufanya kazi kwa wakati, tunaomba uunge mkono juhudi zetu kwa kutusaidia vifaa vya wiring. Gharama yake haizidi milioni 1.5. Mheshimiwa mgeni rasmi, na chenji kibaki tutarudisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, wafungwa hulazimika kuchota maji umbali wa kilomita 2 kutoka gerezani. Hata hivyo, tumepata mfadhili anayetuchimbia kisima kwa ajili ya kupata maji safi na salama kwa matumizi ya kambini na gerezani. Ili maji yaweze kufika kambini, tunahitaji pampu ya umeme yenye thamani ya shilingi milioni 3. Huduma hii ni muhimu kwa ajili ya ustawi wa afya zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru Wizara ya Nishati, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakala wa umeme kijijini REA, TANESCO mkoa wa Geita na wadau wengine wa umeme Kwa ushirikiano ambao umewezesha kupata umeme kwa wakati mwafaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru pia wananchi wanaoishi kando kando ya sehemu nguzo za umeme zinapopita kwa kutoa ushirikiano na kuilinda miundombinu hii ya umeme. Mradi huu wa kuweka umeme gerezani ni matunda ya maelekezo yako uliotoa ulipokuwa katika ziara ya kikazi katika jimbo la Busanda mwezi Julai 2018 kuwa gereza Butundwe liunganishiwe umeme wa REA awamu ya tatu. Mchakato wa mradi huu ulianza tarehe 30 mwezi wa 9 2018 na mkandarasi aliyepewa tenda na serikali kuunganisha umeme ni White City Guangdong GV. Ni jina kidogo gumu mheshimiwa, mpaka unywe uji wa ulezi. Historia fupi ya gereza. Gereza Butundwe lilianzishwa kwa mujibu wa sheria mwaka 1977 likiwa ni gereza la kilimo na mifugo lenye uwezo wa kuhifadhi wafungwa 120. Karibu miaka 42 iliyopita, gereza kama taasisi ya serikali lilikuwa halijapata nishati ya umeme. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza, mkuu wa magereza mkoa Geita na wanabutundwe wote kwa ujumla wetu, tunatoa shukurani za dhati kwa serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kutupatia huduma hii muhimu ya umeme. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na kupata huduma hii ya nishati ya umeme, ukizingatia kuwa gereza hili ni la kilimo na mifugo, tunaweza kujenga viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya mazao yetu yanayotokana na kilimo, mfano kutengeneza mafuta ya alizeti ili kujenga Tanzania ya viwanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na kupata huduma hii ya nishati ya umeme, ulinzi na usalama gerezani utaimarishwa. Matumizi ya kompyuta itakayorahisisha kazi badala ya typing machine, kuboresha vipimo kwa maabara ya zahanati, umeme kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo tuliyopata kutokana na juhudi za serikali yetu, ipo zahanati inayojengwa kwa kasi kwa kutumia nguvu kazi ya askari, wafungwa na wadau wengine kama ofisi ya mkurugenzi wa wilaya. Hospitali hiyo itakuwa inahudumia wananchi wa vijiji vya jirani pamoja na wafungwa. Ili zahanati hii iweze kukamilika na kufanya kazi kwa wakati, tunaomba uunge mkono juhudi zetu kwa kutusaidia vifaa vya wiring. Gharama yake haizidi milioni 1.5. Mheshimiwa mgeni rasmi, na chenji kibaki tutarudisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, wafungwa hulazimika kuchota maji umbali wa kilomita 2 kutoka gerezani. Hata hivyo, tumepata mfadhili anayetuchimbia kisima kwa ajili ya kupata maji safi na salama kwa matumizi ya kambini na gerezani. Ili maji yaweze kufika kambini, tunahitaji pampu ya umeme yenye thamani ya shilingi milioni 3. Huduma hii ni muhimu kwa ajili ya ustawi wa afya zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaishukuru Wizara ya Nishati, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakala wa umeme kijijini REA, TANESCO mkoa wa Geita na wadau wengine wa umeme kwa ushirikiano ambao umewezesha kupata umeme kwa wakati mwafaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunawashukuru pia wananchi wanaoishi kando kando ya sehemu nguzo za umeme zinapopita kwa kutoa ushirikiano na kuilinda miundombinu hii ya umeme.